Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuimarisha maisha ya watu wa Mungu kiroho na kimwili. Na somo ambalo liko hewani katika siku hii ya leo lina kichwa kinachosema wivu ni uovu mbaya sana. Wivu ni uovu mbaya sana. Na katika maisha yetu tumekutana na wivu, na una matokeo magumu sana katika maisha ya watu. Ndoto nyingi zimevunjika kwa sababu ya wivu. Kumekuwa na vilio vingi kwa watoto, kwa watu wa umri wa kati na wazee kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo Mungu atatusaidia, tutaenda kuangalia namna ya kushughulika na wivu. Lakini pia tutaenda kuangalia dalili ambazo zitakusaidia kama una hii tabia ya wivu ili uanze kushughulikia na kuikataa katika maisha yako. Lakini pia uwe na uwezo wa kuziona na kuzitambua ili uweze kuzishughulikia zisilete athari katika maisha yako. Mungu akubariki sana unapojiandaa kusikiliza somo hili zuri. Mungu akubariki sana na akutunze. Karibu sana Nuru ya Maisha. Wivu ni uovu mbaya sana na una madhara makubwa sana kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini katika jamii nzima. Wivu una madhara makubwa sana. Ziko familia ambazo zinalia kwa sababu ya wivu. Ziko koo zina vilio kwa sababu ya wivu. Lakini ziko ofisi zinalia kwa sababu ya wivu. Wivu umepelekea watu kupoteza kazi. Wivu umepelekea ndoa kuvunjika. Wivu imepelekea mitaji kwenye biashara kukatika. Na mauaji mengi ambayo unayasikia yanatokana na wivu. Uchawi mwingi ambao unausikia sehemu kubwa unatokana na wivu. Kwa hiyo wivu ni kitu kibaya sana, ni uovu mbaya sana. Sasa hebu tuangalie hekima ya Mungu namna itakavyotufundisha na kutusaidia kwa habari ya wivu. Kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 37 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inaniambia hivi: basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Sasa hapo Mungu anaanza kutupa picha ya uovu huu wa wivu. Ni kitu kibaya sana. Israeli amempenda Yusufu. Ile hali ya Israeli kumpenda Yusufu ikahatarisha maisha ya Yusufu. Na ukifuatilia hii habari utakuja kugundua kabisa Yusufu alikuwa na changamoto nyingi kwenye maisha kwa sababu ya wivu. Na kilichokuwa kinalengwa kikubwa ni ndoto aliyokuwa nayo Yusufu.
Kwa hiyo adui alichokuwa anapigana kupitia wivu ni kuhakikisha ndoto haitimii. Sasa kwenye maisha yetu ziko ndoto zimezimwa bila watu kujua kwamba tatizo ni wivu. Inawezekana katika familia Mungu ameweka kitu kikubwa, ndugu zako wakakuchukia, na kwa sababu wamekuchukia, kinachosababisha wakuchukie ni ile ndoto. Kwa hiyo watapambana kuhakikisha ndoto haitimii. Wako ambao wanapoteza kazi kwa sababu wivu. Wako ambao wazazi kwa sababu ya kufanikiwa kwao kiuchumi, jamii imewachukia. Kwa hiyo ikapelekea wazazi kupoteza maisha na kupelekea watoto kuishi katika hali ya huzuni. Wivu sio kitu kidogo. Wivu ni kitu kigumu sana sana. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kuitambua na ujue namna ya kuishughulikia kwa msaada wa Mungu. Hebu Mungu atusaidie tukaangalie taratibu nini maana ya wivu. Wivu ni ile hali ya kuchukia mafanikio ya wengine. Hiyo hali inatoka kwa adui, na wewe unapoikubali ndipo inapoleta uharibifu mkubwa wa ndoto katika maisha ya watu. Kwa hiyo katika maisha yako ukishaanza kuona mtu fulani anafanikiwa unachukia, ujue una shida ya wivu na kitu kibaya. Ukiendelea namna hiyo, ujue utaangamiza wengi, lakini na wewe hautakuwa salama, hautakuwa salama. Kwa hiyo tuangalie kile kitabu cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa 18 mstari wa 6 na wa 8. Hapo tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi. Biblia inasema hivi: Daudi na watu wengine walipokuwa wakirudi baada ya kuwaua Wafilisti, wanawake walikuwa wakitoka katika majiji yote ya Israeli wakiimba na kucheza ili kumpokea mfalme Sauli kwa matari, kwa vigelegele na udi. Mstari wa 7 Biblia inasema hivi: wanawake hao waliokuwa wakisherehekea walikuwa wakiimba hivi: Sauli ameua maelfu na Daudi makumi elfu. Sauli akakasirika sana, na wimbo huo haukumpendeza, kwa kuwa alisema, wamempa Daudi makumi ya maelfu, lakini mimi wamenipa maelfu. Lilobaki tu ni kumpa ufalme. Sasa unaweza kupata picha juu ya uovu wa wivu ulivyo mbaya. Sauli amekwenda vitani, Daudi amekwenda vitani, na Sauli ndiye mfalme, na Mungu amewasaidia, wamepata ushindi. Wanarudi, wanapokewa kwa furaha. Na hawa wanawake, yale maneno waliokuwa wanasema yalikuwa katika kuwapongeza, lakini kwa sababu Daudi Mungu alimsaidia akaua makumi elfu na ikajulikana hivyo, kitu hichi kilimuumiza sana.
Sauli, na akaona nafasi yake iko hatarini. Ndipo alipoanza kutangaza vita vya kutaka kumwangamiza Daudi. Kwa hiyo hata katika maisha yetu kwa ngazi za familia, unaweza kuwa na watoto wanafanya vizuri katika masomo, lakini jamii inayokuzunguka ikiwemo ndugu zako wa kuzaliwa nao wanaweza wakachukia, wakaona wivu, kwa nini wanafanikiwa. Kwa hiyo wewe usipojua namna ya kushughulikia hili jambo, utaanza kuona maendeleo ya watoto yanaanza kubadilika, yanabadilika, yanabadilika, na future za watoto zinaharibika kabisa. Inawezekana ndoa yenu mmeishi kwa furaha sana na mmekuwa mfano wa ndoa inayopendeza. Hilo jambo kuna watu wanaweza walisifurahie, roho ya wivu. Kwa hiyo usipojua namna ya kushughulikia hivi vitu, utasikia taratibu ndoa inaanza kubadilika na mwishoni inavunjika kabisa. Inawezekana wewe ni mfanyakazi na Mungu amekusaidia ukapata cheo au ukaongezwa kitu fulani, wafanyakazi wenzako wanaweza wasifurahie. Kwa hiyo wakakutengenezea mazingira ya mitego ili uharibikiwe. Kwa hiyo usipojua namna ya kushughulikia hivi vitu, kweli wanaweza kukufanyia mtego wakaua ndoto yako. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Vita ilikuwa ni kubwa na Sauli alikuwa amekusudia kumwangamiza, lakini tatizo ni wivu. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kuzifahamu vizuri na tuweze kuvuka. Sasa kwa msaada wa Mungu tutakwenda kuangalia dalili za wivu. Tutakwenda kuangalia dalili nne. Ziko dalili nyingi, lakini tutaenda kuangalia hizi dalili nne ambazo zitakusaidia. Kwa hiyo wakati unazisikiliza, uwe unajipima kama hii kitu himo ndani yako, na ukigundua himo, basi ni wakati wa kuanza kuishughulikia ili isije ikakuletea madhara, lakini isije ikaleta madhara kwa watu wengine. Dalili ya kwanza inasema hivi: kutokufurahia mwenzako akipata kibali. Hii tunaipata katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Mwanzo 4:4-5. Biblia inaniambia hivi: Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Hapo tunaona mfano halisi wa watoto hao wawili, Habili na Kaini, na Biblia inatuonyesha kabisa kwamba kilichosababisha Habili auawe ni wivu ambao ulitokana na Habili kupata kibali mbele za Mungu. Hiyo ni dalili. Ukishaona tu ndani yako ufurahii mtu anapopata kibali na ukaendelea kuikubali hiyo hali, uwe na uhakika itakupelekea ufanye kitu kigumu. Na wasomaji wa Biblia wanafahamu kabisa, pamoja Kaini alifanikiwa kumuua Habili, lakini maisha yake hayakuwa maisha mazuri. Kwa hiyo pamoja Utafanya ila, lakini uwe na uhakika maisha yako hayawezi kuwa salama. Kwa hiyo katika maisha yako jifunze hii tabia na uikatae kwenye maisha yako. Dalili ya pili ambayo ukiiona ujue una shida ya wivu ni hii: kutokufurahia maono ya watu wengine. Na hii ipo sana. Ukisikia mtu fulani ana maono, ana mahali anaelekea, unashtuka, unaumia, ujue wewe una shida na inatakiwa upate tiba haraka sana. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 2 na mstari wa 2, Biblia inasema hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ule mstari wa 3 na mlango wa 2, Biblia inasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Waliposikia tu maono juu ya kuzaliwa kwa Yesu, Herode na Yerusalemu yote ilifadhaika. Ilifadhaika. Kwa hiyo ukishaona unafadhaika kwa sababu ya habari fulani imesemwa juu ya ustawi wa mtu fulani, ujue una shida. Maana katika hali ya kawaida ulitakiwa umpongeze na umsapoti ili ile ndoto ipate kutimia. Ukishaona tunapata shida, ujue hiyo ni dalili mbaya. Chukua hatua. Kwa hiyo ni dalili ya pili.